Basi ni saa 1 na dakika 39, bado upo katika Morning Trumpet, lakini slot hii ni ya kwa ajili ya michezo kwa kila siku ya Jumatano, na nilianza kuzungumza na Kizuguto kuhusiana na matayarisho kuelekea mpambano wa leo wa baadaye saa 10 dhidi ya Taifa Stars na The Flames, timu ya taifa ya Malawi na timu ya taifa Tanzania. Kabla ya kuachana kidogo na mapumziko, Kizuguto, tulizungumzia kuhusiana na ni mtambuka kidogo kuelekea mpaka hata mchezo wa marejeano. Labda mmeandaa vipi timu pia kuondoka kuelekea mpaka kuna kule Malawi?
Ni kweli kuna taratibu zimeandaliwa na shirikisho kuhakikisha kwamba timu inafika mapema katika mji wa Blantyre na pia inaweza kufanya mazoezi na kucheza mchezo wa siku ya Jumapili. Kwa hiyo timu inatazamiwa kuondoka siku ya Ijumaa asubuhi kwa shirika la ndege la Fastjet mpaka Lilongwe ambapo ndo ndege zinapoishia, na baada ya pale itatumia usafiri wa basi kutoka Lilongwe kwenda Blantyre na tayari kuna mtu wa shirikisho tayari ashatangulia kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Kwa tuna imani mpaka timu itakapofika katika mji wa Lilongwe siku ya Ijumaa, basi kila kitu kitakwenda sawa Blantyre na kufanya mazoezi siku ya Ijumaa na Jumamosi, na siku ya Jumapili itakuwa ni mchezo wenyewe na timu inatarajiwa kurejea hapa Dar es Salaam siku ya Jumatatu.
Naona amemwongezea mkataba mwalimu Mkwasa.
Ni kweli ni jambo jema baada ya shirikisho kuridhika na utendaji wa mwalimu wenyewe. Umeona ni vyema sasa kumpa mkataba wa kudumu kwa sababu kama unavyotambua alikuwa na kaimu kwa muda wa miezi 3. Kwa hiyo kazi yake iliyofanyika kwa kweli imeweza kukubalika na wameona ni vyema wampe muda sasa kukaa na kufanya kazi muda wote na kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo ni kweli mkataba wake umeanza tarehe 1 mwezi huu wa Oktoba na ataitumikia timu ya taifa mpaka tarehe 31 Machi. Kwa ukihesabu hapo utaona ni takriban mwaka mmoja na kama miezi 6 hivi atakuwa akitumikia timu ya taifa. Na yeye mwenyewe ameahidi kwamba atajitahidi kushirikiana na Tanzania kuhakikisha kwamba anaitoa Tanzania katika nafasi iliyopo na kuweka katika nafasi nyingine nzuri, ikiwemo ni kufanya vizuri pia katika michuano ambayo itakuwa inatukabili.
Na basi pamoja nami na Baraka Kizuguto ninao wachambuzi James Samuel na Walter Harrison. Nafikiri kwa maneno mawili matatu pia tunaweza tukapata kutoka kwa Kizuguto. Tukianza na James, Malawi wanaingia uwanjani wakiwa katika nafasi ya 111, Tanzania nafasi ya 136 kwenye viwango bora vya mpira wa kabumbu wa kimataifa FIFA.
Yes.
Unauangaliaje ulinganifu huu Tanzania 136 kwa 101 katika mechi hii ya kwanza kabisa na muhimu kwa Tanzania?
Yapo viwango vya FIFA vinaweza vikaonyesha dhahiri ni nani ambaye yuko bora au na nani ambaye kwa muda huu anakuwa sio bora. Sisi tumepita kwenye kipindi kigumu kwa muda fulani. Malawi hivi viwango ambavyo sisi tupo saizi ni viwango ambavyo yeye alikuwepo miaka 2007 2008. Kiwango chake cha FIFA kuwa chini zaidi alikuwa 138, nafasi ambazo sisi tunacheza saizi. Saizi amedrop juzi, amekuwa kwenye 111, nafasi 5 toka kwenye nafasi ambayo alikuwepo awali. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia kwa kuangalia tu rankings za FIFA, ni timu ambayo ni nzuri na bora, yani kwa miaka hii ya karibuni kufananisha na sisi, japo na sisi kwa muda huu tushaanza sasa kurecover. Kama tulikuwa tuna matatizo, tumeanza kuwa vizuri kuelekea hivyo. Na sign nzuri ni kwamba tuna kocha ambaye ni mzawa, watu wamemwamini, tuna vijana ambao wanafanya vizuri sana kwa saizi, japo Malawi nao wana timu nzuri ikiwa imejumuisha wachezaji wengi ambao wana experience na wanacheza nje ya kwao. Wachezaji wanatoka ligi ya Msumbiji, kuna wachezaji wanatoka ligi ya South Africa, kuna mtu anatoka Bloemfontein Celtic ya South Africa ambayo kwenye msimamo wa PSL saizi iko nafasi ya 3. Huyu anaitwa Gabadinho Frank Mhango na ndo striker kitegemezi. Kuna mtu amekuja naye anaitwa Felix Ngumbi, anacheza Platinum Stars ya pale South Africa. Ni mtu ambaye, kuna mtu anaitwa Lamizavi anacheza Bloemfontein Celtic, huyu naye ni defender. Ni wachezaji wategemezi. Mwalimu Ernest Mtawali ni mchezaji ambaye ni mchezaji ambaye anaheshima Malawi kwa sasa na amestaafu, ameamua kumkabidhi kijiti. The same na kwetu ambapo tumeamua kumpa mzawa na wenyewe nao wana mzawa.
Wazao.
Baada ya kuwa na mwalimu Young Chimodzi ambaye ameiacha timu mwaka huu 2015, wameamua kumwachia kocha mzawa timu yao baada ya kupita kwa muda mrefu. Watu waelewe kwamba Malawi ni moja kati ya timu ambayo imekuwa haina walimu wa kudumu, mara nyingi inakuwa na caretakers, yani kwamba walimu wale waliokuwa kwenye timu wanakuwa wanaondoka wanakuja. Alipita Tom Saintfiet, wengi wanaweza kumkumbuka. Brother Baraka, unaweza kunisaidia, ulifanya naye kazi Dar es Salaam Young African kwa kipindi hicho, sidhani kama nitakuwa sijakosea. Alikuwepo Malawi akapita, lakini alikuwa caretaker. Akaja Young Chimodzi ametoka. Sasa hizi ndio timu iko chini ya mwalimu Ernest Mtawali. Ni mwalimu ambaye Ndio anachipukia kwenye swala hilo, lakini katika maisha yake ya kiuchezaji ameweza kufanya makubwa sana. Na
Unafikiri nini Ernest anataka kuonyesha pia kwamba anataka kuwa na uzawa kabisa katika uzalendo katika timu yake ya taifa?
Anataka kuisaidia timu yake kwamba ana timu imetoka kucheza na Swaziland mchezo wao uliopita, wametoa sare ya goli 2-2 kwenye qualification za AFCON ambayo sisi tulitoa sare na Nigeria. Kwa hiyo mchezo wa leo dhidi ya Taifa Stars utakuwa ni mgumu kwa kuangalia kikosi cha Malawi na timu yetu ilivyo, lakini credit zaidi naipa timu yetu sana, kwa sababu timu yetu kwa kuangalia saizi ipo kwenye kiwango bora na hata mchezaji mmoja mmoja kuanzia mchezo wetu sisi na the Super Eagles Nigeria ambao tulitoa sare hiyo Septemba 5, lakini vile vile bado wachezaji kwenye timu zao ambazo wanazichezea wengi kama wale best 11 ambao wanaanza wameweza kuwa na viwango bora sana. Kwa kuangalia Thomas Ulimwengu na Mbwana Samatta, wiki mbili zilizopita Thomas Ulimwengu aliisaidia timu ya TP Mazembe kupata goli ambalo limeweza kuwasaidia. Juzi Mbwana akafunga goli 2 kuivusha timu na kwenda kwenye fainali ya CAF Champions League.
Lambas, huyo ni James akifafanua hilo, lakini pia Walter Harrison yeye pia ni mchambuzi katika masuala haya. Walter, unafikiri kwamba Taifa Stars tunaiombea Mungu ifanye vizuri na hata mchezo wa marejeo wa pili watakaocheza kule Blantyre, Malawi, na ikivuka kizingiti hiki inacheza na Algeria, unaionaje hiyo barabara kuelekea kucheza na Algeria ambao wanashiriki mashindano ya kombe la dunia pia mara nyingi tu, hata mataifa ya Afrika mara nyingi tu, ni moja kigogo barani Afrika?
Yeah. Kwa huu mchezo umezungukwa na pressure nyingi sana. Kuna pressure nyingi kutoka kwa mashabiki, walikuwa wanataka timu ifanye vizuri kwa muda mrefu. Bahati nzuri TFF ameliona hilo, amempa timu mzao. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinauzunguka mchezo na njia ya kwenda kule naiona kabisa ni nyepesi, kwa sababu viwango vya wachezaji kama unavyoona mmoja mmoja kwenye klabu zao watu wanafanya vizuri. Changamoto ya mwalimu kupewa mkataba mpya inafanya sasa morali iongezeke. Kwa hiyo nadhani njia ya kufika kule tunakotaka kufika kwenye makundi, kuanzia morali kwa kocha, anaweza ile kitu alichokipata kinamfanya afanye kazi kwa juhudi sana.
Morali kwa kocha, morali kwa wachezaji.
Kwa hiyo nadhani kitaingia kwa wachezaji na mechi ya leo nadhani watafanya vizuri. Marudiano mimi naiona kikwazo kinaweza kikawa kwa Algeria, lakini kwa Malawi nadhani sisi tunapita. Yeah.
Algeria umeiona kama timu nyepesi?
Hapana, sio timu nyepesi kwa sababu timu za ukanda wa jangwa la Sahara huku tunacheza mpira ambao ni wa aina moja sana. Kwa hiyo kwa kiwango ambacho timu yetu iko sasa hivi ukilinganisha na Malawi, naiona kabisa timu yetu tunaenda kushinda. Yeah.
Na basi ni Harrison, tutazungumza Kizuguto. Vipi kuhusiana na watu hawana uzalendo huko bado chini sana, lakini unaweza kutumia fursa hii kuwaambia jinsi ambavyo ilivyo. Ni tofauti na wanapokutana Simba na Yanga, tuwe wa kweli, wanakutana leo, uzalendo uko vipi unavyouona? Pressure ya uzalendo ipo juu, na pia wakumbushe pia na viingilio vya mechi ya leo.
Ya, labda tukianza na viingilio vya leo vitakuwa ni vya aina mbili tu kama tulivyotangaza. Kiingilio cha chini kabisa ni shilingi 5,000 kwa viti rangi ya bluu, kijani na rangi ya machungwa, na shilingi 10,000 kwa viti vya VIP B na C. Kwa hiyo ni viingilio ambavyo vimewekwa kwamba kila Mtanzania au mpenzi wa mpira wa miguu ana uwezo wa kupata tiketi hizo na kuja kushuhudia mchezo huo. Na tiketi tayari zimeanza kuuzwa asubuhi katika sehemu vituo takriban 6, ikiwemo kituo cha Karume katika ofisi za TFF, Luther House maeneo ya Posta, patakuwa na uwanja wa Taifa penyewe, tiketi pia zinauzwa kituo cha daladala cha Makumbusho, tiketi zinauzwa pia Oilcom. Kwa hiyo tungeomba na Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tungeomba wadau waanze kununua tiketi na majira saa 6 magari yao yatakuwa uwanja wa Taifa yakiendelea kuuza tiketi. Kwa kweli ni kuomba Tanzania, kwa sababu kama unatambua uzalendo unaanza naye mwenyewe. Sisi ni Watanzania na ile ni timu yetu ya taifa. Kwa hiyo hakuna mwingine atakuja kushabikia timu yetu ya taifa. Kwa hiyo niombe wapenzi na wadau kwa pamoja, na nimewasikia wengi jana, kwa kweli mwamko ni mkubwa. Tuombe jitokeze kwa wingi kuja kushangilia timu yetu. Hata ukiongea na wachezaji wanakuambia wanafarijika wanapoona washabiki ni wengi wamekuja uwanja wa Taifa kwa support. Kwa hiyo nizidi kuwasisitiza na kuomba kwamba tukutane kwa wingi katika mchezo wa leo, tuje tusapoti timu yetu. Tutacheza katika uwanja wa nyumbani, kwa hiyo itapendeza tukiona robo tatu au uwanja mzima umejaa Watanzania wakisapoti timu yao wakiwa wamevaa jezi na vitu mbalimbali kuashiria kwamba ni Watanzania. Hiyo pia itakuwa ni nafasi kwa kuongeza kwamba itakuwa kama na wachezaji 12 ndani ya uwanja, kwani hata wageni wataweza kuchanganyikiwa baada ya kuona uwanja umejaa na kila mmoja anashabikia timu yake ya Tanzania nyumbani.
Pia.